Angalia time kabisa. Naongea kwa dakika moja moja. Asante sana Mr. Speaker. Naitwa Orieti Bim, natoka kule Siaya County Mr. Speaker. Mimi ni incoming senator wa Siaya County. Hata Oburu mwenyewe amechoka, amesema niende. Na Mr. Speaker, leo nataka kuenda kwa mada direct Mr. Speaker. Na kukusema ukweli Mr. Speaker, hatuko na amani katika roho yetu. Hii tusemane tu ukweli Mr. Speaker. Hakuna venye kijana ameuliwa Mr. Speaker. Na inachukua some days ndio unasikia eti DIG ame step aside, hata haja resign, ame step aside, ana stepia nani aside? Si ya kwetu kwa ofisi. Ya kwetu kwa hiyo ofisi bado. Sisi kama majenzi tulikuwa tumesema huyo jamaa resign. We don't need such cops in our country. Hakuna venye unakuwa unaweza toa order mtu aende ashikwe, then huyo mtu anakufa, then unatuletea mdomo yako ume step aside. To who? Then Citizen TV nyinyi pia muache mchezo. Breaking news kila kitu. Ungetupatia breaking news kama huyu jamaa ameresign na ameshikwa ako huko ndani. Hatutaki jokes. Sasa tuko very serious. We are very serious with our lives. Hatutaki mchezo na maisha yetu. Maisha ni Mungu tu anapeana. Therefore usitoe maisha ya mtu kwa sababu kuna cheo fulani ama uko na pesa. Pesa ni zako na nyanya yako na watu wa kwenyu. Tutaambia ukweli. Sijaiona in a certain nini area mwenye polisi anapeleka mtu kwa nini kwa hospitali. Then polisi mwenyewe anavaa gloves, yeye mwenyewe ndiye anaendesha ile kitu. Hakuna watu si wajinga bwana. Mukishajua mtu amekufa mungempeleka mochari direct. So sisi mimi naunga Cherargei mkono. DIG atoke kwa hiyo ofisi, Murkomen aende nyumbani, Kanja nyumbani. Au watu waende nyumbani wote kwa sababu wako kwa docket moja na mtu amekufa. Mtu amekufa na nataka kuambia Baba Ojwang. Nataka kuambia Baba Ojwang. Ni mtoto wako amekufa, sio nguruwe amekufa. Naona wanasiasa sasa hivi wanakuweka karibu sana. Kwa kifo ya mtoto yako nini kukujengea nyumba. Sakaja anatakia ni kukujengea nyumba. Kwani ni business? Mtoto yako amekufa ni biashara. Ni biashara. Eti Sakaja anasema atamsomea mtoto.
Wewe enda uze ng'ombe Masai.
Mtoto gani? Wewe Masai relax bwana. Mtoto gani? So sisi tunataka accountability on Albert's death. Hatutaki mchezo. Tunataka tuambiwe watu wameua Albert ni wakina nani? Eti wanatupelekea cover ups, wanashika Talam, eti huyo nini? DCP. OCS huyo, Talam huyo. Eti ndio wanashika, eti ndio prime suspect ya nani? Sisi mwenye akiwa ndani, mwenye ameresign, tunataka kuona ni huyu Douglas nani? Ni huyu nani? DIG. Albert nani? Usi Albert. Huyu Langat huyu. Niko na uchungu sana bwana. Niko na uchungu sana. We kama una uchungu, we yako pia itakuja. Na ninataka kuambia wanasiasa. Unasikia hivyo bara, mbunge wa huko anasema eti yeye alikuwa nje.
Enda uze ng'ombe.
Alituma condolences zake akiwa nje. Nataka kuuliza watu wa Homa Bay, mulichagua hii huyu hivyo bara aendange apige tu nje, aende afanyie development akiwa nje, au wanasiasa wanatupima akili? Sasa ndio Gladys Wanga ana come up ati anasema ya kwamba ana mourn na family. Alikuwa wapi hizo days zingine wakati huyu jamaa alikuwa ameuliwa? She did not talk. Alikuwa silent kama maji imewekwa kwa fridge. Then mnatufanya sisi kama wananchi ni wajinga. We are not fools. Na serikali ya William Samoei Ruto hamutaki kutoa DIG kwa ofisi kwa sababu ni kabila yenu. Nataka kuambia Wakenya wote, mapolisi wamekuwa wakitua ni Wakale. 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 Tuki maandamano Wakale ndio tunaletwa. Ama polisi wa Luhya, Wajaluo, Wakamba, Wakikuyu wanakuanga exported. Wakwangi katika nchi yetu. Wakale wana roho mzuri, akishatoa meno nye anakuua. Mimi nakuambia for free. So Wakenya tukue kitu kimoja na tupendaneni. Asanteni sana Mr. Speaker.